Mtumishi wa Mungu. Habari ya sasa?
Salama kwema mchungaji.
Kwema kabisa, kwema kabisa.
Ndio baba mchungaji, karibu sana.
Ndiyo. Imani shimwe.
Jumapili ya mchungaji.
Ndio.
Yaani Jumapili bana nilishindwa kuja.
Uko kanisani?
Nilibanwa mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Sasa vipi ibada leo ilikuwaje mchungaji?
Eh. Leo imeenda vizuri sana.
Mchungaji Bunono ameongea nini?
Ameongea kuhusu masuala ya kumsifu Mungu na tukaongea na neno la Mungu mstari wa 4:25.
Sawa. Yaani nyie bana inabidi tuwaombee sana kwa kweli.
Amina, amina.
Mna kazi ngumu sana.
Amina, amina.
Ndio.
Sasa nilikuwa Asante.
Kunywa maji hapa.
Mimi pia nilikuwa na kiu ya maji, nimepita kwako kwa kutoka kanisani, unipatie maji ya kunywa.
Una kiu ya maji ya kunywa?
Maji ya kunywa yeye.
Aha, sasa ngoja kuendelea kikombe.
Ndio. Ah ah, kikombe si hiki hapa. Sema kwenye Biblia nasema kwamba kikombe unaweza kushare na mwenzako.
Ah, sasa.
Kwa haina shida.
Lakini mchungaji, hiki kikombe kama ni kichafu hivi.
Ndio. Ah, hapana.
Hiki hiki.
Uchafu uzuri anaoja ni Mwenyezi Mungu. Naomba nisaidie maji ya kunywa. Naomba nisaidie.
Ni maji.
Eh, maji ni.
Unataka maji ya kunywa?
Eh, maji, maji.
Ni maji.
Mtumishi wa Mungu. Unajifanya unasali kanisani alafu unakunywa haya.
Hakuna. Ashindwe.
Haya. Haya, haya mambo haya. Haya.
Mchungaji.
Katika jina la Yesu kwanza.
Mchungaji hamna.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa kabisa katika jina la Yesu.
Mchungaji Bunono alisema hivi kwamba tunapokuwa tunasali inatakiwa tuwe makini.
Ehe. Ehe.
Mimi nikaa Nilikuwa nimeweka, yaani nilikuwa nimezutia kwamba uje uniombee.
Leo matumia haya. Hapana. Mungu akuhurumie. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa.
Asante sana mchungaji.
Waje fa vitu
Mwenda wazimu wewe, nikuokotee mawe tandike hapa hapa, furumua.
Hii ni maajabu.